Yes, kama nilivyokuambia kwamba tuko Benjamin Mkapa na hapa nina shabiki wa Simba lakini pia nina shabiki wa Yanga. Huyu shabiki wa Yanga huyu maarufu kama Baba Rabiat. Huyu ana kesi kubwa sana ya kujibu, lakini mpaka sasa hivi ujue nimeshangaa amepona. E bwana, inakuwaje kwa?
Bwana, kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tulianzia jana, leo tunakuja kumaliza shughuli. Mimi kwenye mechi ya leo nimekuja kama mzalendo, nimekuja kuwaunga mkono timu ya Yanga. Mimi issue yangu ni kuona Simba na Yanga zinasogea katika hatua hii. Unajua Simba na Yanga zikifanya vizuri hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa ndio maendeleo ya mpira kwa ujumla, ndio hata viwango vya FIFA kidogo tunasogea, tunaonekana. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kama mzalendo na namuomba Medeama apigwe kipigo cha kizalendo.
Unamuomba Medeama
apigwe kipigo cha kizalendo.
Ikitokea Medeama yeye amempiga Yanga kipigo cha kizalendo.
Mimi nimekuja kwa sababu ya nchi. Nimekuja kwa sababu ya nchi. Tutahuzunika pamoja na wana Yanga.
Kama nauona unafiki ndani yake.
Hapana, mimi sina unafiki. Mimi ni mtu nimenyoka. Mimi ni mtu wa mpira unajua. Hata kauli ya msemaji wao mimi kidogo nimeona kama ni ubaguzi. Kwa sababu kuna wanayanga wengine hawana hela ya jezi ila wana buku ya kuja kuiangalia timu yao inasogea katika hatua ya makundi na wanaipenda Yanga kuliko hata mtu anayevaa jezi. Kwa hiyo issue ya jezi pia nimeona ni kama amenaniu kidogo msemaji.
Lakini ukiwa shabiki wa timu unakosaje kuwa na jezi hata lao ya msimu mmoja tu?
Unajua
shabiki wa Simba unakosaje yani kupata jezi yani kivyovyote vile?
Unajua kuna level za maisha. Kuna mwingine anakula bamia lakini anaipenda. Unajua shabiki ndio muumini wa kwanza wa timu. Kocha anahama, mchezaji anahama, lakini shabiki ataendelea kuwa shabiki. Mimi Simba yangu hata ishuke daraja, nitaendelea kuishabikia Simba kwa sababu si ndo muumini wa Simba.
Jezi inauzwa 30,000 mpaka 25,000. Kuna tiketi za shilingi 10,000 10,000 pale. Kwa nini mtu asinunue tiketi ya 10,000?
Kuna watu wengine wanashindwa kaka, hata hiyo 10,000 unayoitaja kwa mwaka anaweza akapata 500. Level za maisha tunapishana sana. Kwa lazima tofautishe mimba na kitambi. Kuna mshabiki wa Yanga yuko huko ana buku lakini anataka kuja kuiona timu yake, hana hela kununua jezi hata hiyo 7,000. Kwa hiyo angesema tu wapenzi wa soka waje. Unajua mtu ambaye anajua football hawezi akaja akaizomea Medeama hapa. Hawezi akaja akaishangilia Medeama kwenye mechi kama hii, mechi ya kimataifa, mechi ambayo anataka Simba ifanya nani Yanga ifanyaje? Isogee. Mimi nimekuja leo kama mzalendo, nimekuja leo kuishangilia Yanga. Yanga akiscore nitashangilia. Sauti imekauka kwa sababu ya jana. Leo nataka niende nyumbani bila sauti. Nishangilie kweli kweli. Yanga akiscore goli nitashangilia, niko pamoja na wana Yanga. Na hapa ipo.
Hayo unayozungumza ni kweli atakuja kutokea hapa saa 12 unayozungumza kwamba utashangilia?
Ilikuwa hivyo hivyo hata kwenye National Al Ahly. Mimi nakujaga kizalendo hasa kwenye mechi hizi za klabu bingwa. Mimi lengo langu nikiona Simba na Yanga inasogea. Japokuwa Yanga wametimiza malengo yao, lakini football inaweza usianze vile ambavyo unataka, ila inategemea unamalizaje. Natamani kuona Yanga wakimaliza kama wanaume, natamani kuona Yanga wakimaliza kama wanajeshi. Vita ina tabia ya kuisha, lakini wanajeshi wa Yanga, wanajeshi wa Simba usipotee.